Mashabiki wa Chelsea tuache kuwa wanafiki. Tumeanza kuwa wanafiki, sasa tumekuwa wapiga taarabu. Subiri niwaulizeni swali moja. Kuna mshabiki yote wa Chelsea aliyeamini kwamba Jackson ni striker? Game ya Manchester City akipata nafasi mbili atafunga moja? Yupo hata mmoja? Kama wote tunajua Jackson ni mbovu, sio striker, kwa nini leo hii akose nafasi za wazi tumponde? Yaani Jackson amefanya kitu gani kipya game ya Manchester City ambacho hatujakiona msimu mzima? Mfumo aliocheza nao Sheffield United ambapo Gallagher alikuwa winga, tukacheza mpira mbovu kuwahi kutokea kwenye historia ya Chelsea. Mfumo ambao dunia nzima mashabiki tuliungana na tukalaani kile kitendo. Ndio mfumo aliocheza dhidi ya Manchester City. Sasa kama huu mfumo ulishindwa kumfunga timu ya mwisho kwenye ligi, itamfunga timu bora duniani? Kuna unafiki mkubwa kuliko huo? Subiri nionyesheni unafiki mwingine. Januari Chelsea ilimsajili Jackson kama backup kwa sababu kumbuke ilikuwa ina Broja, ilikuwa ina Datro Fofana. Ikagundua ikileta striker mkubwa hawa watu wawili hawa watashindwa kuperform, bora wamlete mwingine mdogo ili aweze kugombania namba. Pochettino akamchagua Jackson na Broja akamkataa Datro Fofana. Januari tumeshagundua Jackson ni mbovu. Timu ikamwambia Pochettino, tumemrudisha Fofana, watumie wote hawa watatu uweze kujua nani atakayefiti, kwa sababu Jackson amesha prove failure, ameshashindwa. Pochettino akasema simtaki Fofana wala Broja, nibakishie Jackson. Jackson akiumia Palmer atacheza false nine. Bodi ikamwachia Jackson. Ndio maana leo hii Jackson hata aboronge kiasi gani lazima amchezeshe. Kwa sababu gani? Yeye ndo aliyempigia kula Jackson kusimama pale mbele. Sasa angalia, Sterling anapigwa benchi kwa sababu ni mbovu msimu huu. Jackson ni mbovu lakini bado anacheza. Subiri kuonyesha unafiki mwingine, Thiago Silva. Silva alipigwa benchi kutokana na maneno aliyoongea mke wake kwenye mtandao. Unajua kilichomrudisha Thiago Silva kwenye kikosi ni nini? Ni wachezaji katika dressing room, chumba cha kubadilishia nguo, walipiga kura Thiago acheze kwa sababu waliona kikosi kinahitaji mtu mzoefu. Tulikuwa tunaruhusu magoli kila siku itwayo leo. Ndio maana Pochettino akamrudisha Thiago Silva. Na alivyorudi game ya kwanza ya Sheffield United ndo akacheza mfumo mbovu kuwahi kutokea kwenye historia ya Chelsea. Game ya Everton akachezesha kikosi kilicho sahihi, tukatoka na clean sheet. Hatukuruhusu goli. Thiago yuko kwenye kikosi kwa sababu ya wachezaji, ila sio kocha. Nikuonyesha unafiki mwingine tena. Chelsea imepanga kumuuza Gallagher ili iweze kusajili kiungo kingine. Pochettino anamtaka Gallagher, lakini amekuja kugundua kwamba kiungo cha Gallagher, Enzo na Caicedo hakiwezi kufanya kazi, kimeshakataa kama nilivyoongea mimi kwenye Darajani. Lakini anataka amchezeshe Gallagher ili aonekane ni mchezaji wa muhimu. Unafanyeje? Anampeleka winga ya kushoto. Alafu mtu ambaye ni pure winga ya kushoto, Mudryk na Sterling wanatokea benchi, kwa sababu ni bora Gallagher winga kuliko Mudryk na Sterling winga. Hivi hiyo pointi ni ya kweli? Mchezaji ambao unamfanyia hivyo alafu unategemea aingie kwenye uwanja akupiganie wewe, haiwezekani. Ndio maana Mudryk anaingia anaonekana anacheza mpira mbovu, sio kwamba anapenda. Mentality ameshavurugwa na Pochettino, kwa sababu ni unafiki mbaya sana kumchezesha kiungo winga wakati una winga wawili wako nje. Madhara yake ni nini? Chelsea imekuwa klabu ya kinafiki, kocha mnafiki, wachezaji wenyewe ni wanafiki. Madueke mwenyewe alikuwa hahitajiki na kocha, Mudryk hata afanye vipi hawezi kuanza, kwa wote wanacheza kinafiki ndani ya uwanja. Ukija kwa mmiliki mwenyewe ni mnafiki, mnafiki tu, amesajili kikosi kibovu afu amekimbia, hata kuongea hataki. Ule unafiki umeshakuja kwa mashabiki, na sisi tumeshakuwa wanafiki tu, tumekuwa klabu ya kinafiki. Ni mimi Big P, sign out.